7 na sura ya 28. Baadaye tutamalizia kitabu cha Warumi. Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 62. Biblia inasema hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari? Nendeni mkalinde salama kaburi mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Sura ya 28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha ile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tuseme tena wote, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bunge ale tena hivi hewani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo ninayo habari njema. Leo ninayo habari njema.
Haleluya.
Kwamba Yesu amefufuka.
Amina.
Nasema tena, Yesu amefufuka.
Amen.
Sijasikia sawa sawa. Nasema tena, Yesu amefufuka.
Amen.
Pia kelele, sema amefufuka.
Amefufuka.
Sema yu hai.
Yu hai.
Pia kelele, sema yu hai.
Hai.
Amen.
Amen.
Hii ni habari njema. Na siku ya kwanza nilizungumza juu ya kile nabii Isaya. Narudia tena, mpango wa Yesu kwenda msalabani ulishapangwa kule mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akaja duniani kutimiza mpango ambao ulishapangwa kule juu mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati wa mpango unapangwa, shetani alikuwa hajui.
Ndio.
Shetani hakujua.
Hakujua.
Shetani hakufahamu Kwamba mbinguni wameona mateso ya wanadamu duniani, wameona kilio cha wanadamu duniani, wameona shetani alivyowatesa watu, jinsi shetani alivyowaumiza watu, jinsi shetani alivyowakatilia mbali watu.
Amina. Amin. Ndio.
Wengine hawazai, wengine matumbo yao wanapata mimba inatoka, wengine ni matasa, shetani aliwapiga, aliwapiga na magonjwa ya kansa, wengine aliwapiga na magonjwa ya sickle cell, wengine aliwapiga na magonjwa ya miguu, kuvimba miguu, wengine aliwapiga na magonjwa ya macho.
Kweli. Amina. Ndio. Kweli.
Shetani akaupiga na kuutesa ulimwengu. Biblia inasema Mungu akatazama juu mbinguni, akaona yale mateso ya wanadamu duniani, akasema hakuna dawa nyingine wala hakuna njia nyingine ya kumfanya mwanadamu atoke katika shida aliyonayo na tabu aliyonayo, ila mtu mmoja ashuke kutoka juu mbinguni atakayekufa badala ya wanadamu.
Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Sijasikia amen ya kutosha.
Amina.
Sijasikia amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Hakuna njia yoyote nyingine, wala dini haiwezi kumsaidia mwanadamu.
Kweli. Haiwezi.
Narudia tena, hakuna dini yoyote ambayo inaweza kumsaidia mwanadamu kutoka katika kifungo alicho nacho.
Amina. Kweli.
Narudia tena, hakuna dini yoyote duniani ambayo inaweza kumsaidia mwanadamu kutoka kwenye kifungo alicho nacho, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mateso.
Amen. Ndio. Ndio.
Hakuna dini yoyote duniani.
Hakuna.
Na ndio maana Yesu alishuka duniani, alikuta kuna watu wana dini, lakini wana mateso, lakini wana tabu, lakini Yesu akashuka duniani.
Ndio. Ndio. Amen.
Sijasikia amina ya kutosha.
Amina, amina, amina.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hata dini yangu mimi haiwezi kukusaidia.
Kweli kabisa.
Dini yangu haiwezi kukusaidia.
Ndio.
EAGT haijakufa kwa ajili yako. Hakuna dini iliyokufa kwa ajili ya mwanadamu. Mungu akatazama dunia, akaona mateso, akaona tabu, akafanya mpango. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema Yohana alijaliwa kufunguliwa mambo yaliyokuwepo kabla na yaliyopo na yatakayokuja.
Amen. Amen. Amen.
Wakati amepandishwa mbinguni, akaona mihuri imefungwa, akaona vitasa vimefungwa, akaona ya kwamba wanadamu amefungwa katika vifungo vya kufungiwa na nguvu za shetani, hana uwezo wa kujitoa mle ndani.
Amen.
Unajua huwezi kujitoa kwenye dhambi, unajua huwezi kujitoa kwenye magonjwa, unajua huwezi kujitoa kwenye mauti, unajua huwezi kujitoa kwenye shida ulizo nazo, wala hakuna mwanadamu anaweza kujitoa.
Huwezi. Kweli. Kabisa. Ndio. Hawezi.
Sijasikia amina ya kutosha.
Amina.
Sijasikia amina ya kutosha, watumishi wa Bwana.
Baba.
Piga Yesu makofi na makubwa kabisa na vigelegele. Biblia inasema Yohana akaona vile vitasa na ile mihuri na kitabu kimefungwa kinachoonyesha mateso ya mtu na taabu ya mtu na kwamba hana namna ya kujitoa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ikasikika sauti mbinguni, ni nani anayeweza kufungua kitabu na kuvunja muhuri ya kwamba mwanadamu afunguliwe kwenye mateso yake?
Amina. Amen.
Ni nani anaweza kufungua kitabu hicho? Biblia inasema mbingu zikanyamaza kimya, hakuna sauti ya mtu, wala mbinguni hakuna aliyejitokeza, wala duniani hakuna aliyejitokeza, wala chini ya ardhi hakuna aliyejitokeza, hakuna mchungaji aliyejitokeza, hakuna kiongozi aliyejitokeza.
Amina. Amina. Kuna. Kuna. Amina. Amina.
Halafu Yohana akaanza kulia. Wakati analia kwamba hakuna namna ya kujitoa, akatokea malaika akamwambia Yohana, usilie, usilie, Simba wa kabila ya Yuda ameshinda apate kufungua hicho kitabu.
Amen. Amen.
Sema amen. Haleluya.
Hicho kitabu.
Amina.
Wakati Yohana anaangalia huyo simba, baada ya kumwona simba akamwona mwana-kondoo.
Haleluya.
Akamwona mwana-kondoo.
Haleluya.
Biblia inasema alikuwa kama amechinjwa. Halafu akaenda akafungua kitabu. Halafu akavunja zile muhuri.
Amen.
Biblia inasema mbinguni kote wakasimama, wakaanza kushangilia.
Haleluya. Amen.
Wakasema anastahili mwana-kondoo.
Amen.
Anastahili mwana-kondoo. Anastahili mwana-kondoo. Anastahili mwana-kondoo. Sema amen. Damu yake, na kwa damu yake ananunulia Mungu watu wa kila lugha na kila taifa na kila kabila na kila jamaa. Maana na watu hapa wanaitwa watu gani? Wapangwa na Wamanda na Wahehe na Wanyakyusa na Wabena. Bwana akawanunua. Nasema hivi, watu wote hapa ni mali ya Yesu Kristo, maana Yesu alikwisha kuwanunua tayari. Nisikia amina ya kutosha. Nisikia amina ya kutosha. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Unayo furaha, unayo furaha, tunakwenda mbinguni. Yesu amemwaga damu yake ya thamani kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya roho zetu. Ametununua sisi, ni wa Bwana, sisi wa mtu yeyote. Sema amen. Tumenunuliwa na Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele sana. Shetani hakujua Yesu akazaliwa. Alipozaliwa, kumbe amekuja kushughulika na shetani. Haleluya.
Amen.
Akakuwa, alipokuwa miaka 30 akaenda kwa Yohana kubatizwa.
Aha.
Wakati anakwenda kubatizwa, Yohana mtangulizi wake anasema anakuja mtu nyuma yangu ambaye sistahili hata kulegeza gidamu za viatu vyake.
Amen. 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 Amina.
Anakuja nyuma yangu. Wakati anahubiri injili ya toba, watu wameongozana hivi. Mafarisayo walikuwepo, na watu wa dini walikuweko, na viongozi walikuweko, wanasiasa walikuweko kwenye ule msururu. Wakati wako kwenye msururu, kumbe katikati yao alikuweko mwana kondoo wa Bwana, naye amekuja kubatizwa. Sema amina, tosha Bwana. Kaka, sema amen. Sikia Roho wa Mungu anasema naye, hebu inua kichwa chako. Akainua. Alipomtazama macho yake akakutana na macho ya Yesu.
Amina.
Akamtazama akasema, huyu ndiye niliyekuwa nasema habari zake, kwamba anakuja nyuma yangu, lakini alikuwa kabla yangu.
Amen.
Anakuja nyuma yangu, lakini alikuwa kabla yangu. Huyu ndiye niliyesema habari zake.
Amina.
Biblia inasema, sema amen.
Amen.
Sikia amen ya nguvu, sema amen. Akasema huyu ndiye.
Amina. Ndio.
Halafu akamwambia Yesu, akamwambia nahitaji unibatize. Akasema hapana, siwezi kukubatiza. Akamwambia kubali hivi sasa, imetupasa kutimiza haki yote.
Amina.
Maandiko yanasema akambatiza.
Amina.
Yesu akashuka kwenye maji.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu, niliposema haya nimefika mpaka kwenye mto Jordan.
Amina.
Nimeona pale ambako Yesu alibatizwa. Sema amina, watumishi wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Sisemi nadharia, nimefika, nimeona.
Amina. Barikiwe Baba.
Wakati anazamishwa ndani ya maji, wakati anatoka kwenye maji, Biblia inasema wakaona mbingu zinafunguka.
Amina. Haleluya.
Walipoona mbingu zinafunguka, wakaona kama njiwa anakuja, chwa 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 chwa, akaja juu ya Yesu.
Amina.
Akakaa sijui kwenye kichwa au kwenye bega, halafu akazamia ndani. Ghafla wakasikia wakasema, huyu ndiye mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye.
Amen.
Sema amen. Yesu akatoka pale, maandiko yanasema akaenda nyikani kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, akaenda kuomba siku 40.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Alipomaliza siku 40, sema amen.
Amen.
Sikia amina ya nguvu, sema amen.
Amen.
Baada ya maombi ya siku 40 nyikani, akashuka Nazareti.
Amina.
Imeandikwa sema pale alikolelewa.
Amina.
Halafu akaingia kwenye sinagogi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipoingia kwenye sinagogi, Biblia inasema akaomba kitabu.
Amina. Ndio.
Wakamletea kitabu. Watu wamejaa ndani ya sinagogi, ndani ya kanisa.
Amen. Amina.
Akasema leta kitabu, wakaleta. Biblia inasema akatafuta mahali akafungua kwenye kitabu cha Isaya huko huko.
Amina.
Akakuta mahali palikoandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema.
Amina. Haleluya.
Sema amen. Watangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, na viziwi wapate kusikia, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Haleluya.
Sema amen. Halafu Biblia inasema akakifunga kitabu, akamrudishia mkuu.
Amina.
Halafu akawatazama watu, akawaambia, maneno haya mmeyasikia kwa miaka mingi, lakini leo yanatimia masikioni mwenu.
Amen. Amina.
Yule aliyeandikiwa niko hapa sasa. Sema amina, watu wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele sana. Nataka unipungie mkono ambaye kama unanielewa. Leo namnena Yesu, sema amen. Yesu akaanza kazi ile aliyomleta.
Amina.
Kwanza akaamua kumkongola shetani, akaamua kumtandika kila mahali ambako kazi za shetani zilikuweko, akaanza kuzibomoa bomoa.
Ndio. Amina.
Akamkuta mtu kiwete, akamwambia nyanyuka, ule uwete ukamtoka, ule pepo alikuwa ameshikilia uwete akatoka, halafu mtu akatembea sawa sawa. Akamkuta mwanamke amefungwa mgongo namna hii, amepindana, akasema huyu mwanamke huyu ameteswa na shetani miaka 18. Akamwambia shetani mwachie, akakaa sawa sawa, akatembea sawa sawa. Sema amen. Akamkuta Mgerasi, haleluya, amefungwa na minyororo miguu na mikono imeshindikana, amekaa makaburini. Biblia inasema Yesu akakutana naye Mgerasi, ana mapepo. Mwana Yesu, maandiko yanasema yalikuwa mengi
Sana.
Sema amen.
Amen.
Sikia amen ya kutosha, sema amen ya kutosha. Haleluya. Yakamwambia, wewe umekuja kututesa
Ndio.
kabla ya wakati wetu.
Amina.
Akawaambia, nimekuja na kazi moja, kuwafungua waliofungwa.
Amina. Amen.
Tunawaamuru mtoke. Wakasema sasa utuamuru, usituamuru twende kokote, tuamuru tuingie kwenye nguruwe.
Amen.
Yesu akasema ingieni kwenye nguruwe.
Amina.
Pepo wengi, kulikuwa na nguruwe kama 3,000.
Ndio.
Wa nguruwe wakaingia kwenye mapepo, kwenye manguruwe, mapepo yakaingia kwenye manguruwe.
Amina.
Yale manguruwe yakahisi kuna kitu tofauti. Yule mkubwa wa manguruwe, mkubwa wao, akasema kuna nini?
Amina.
Haleluya. Wakasema inaonekana kuna madudu yametuingia, madudu yametuingia. Wakakaa kikao, wakasema tufanyaje? Akasema hatuwezi kukaa na madudu haya, heri tufe,
Ndio.
heri kufa kuliko kukaa na haya madudu.
Ndio.
Biblia inasema wakaamua kuingia baharini, wote wakafa.
Amen. Wote walikufa. Amen.
Unajua mtu anashindwa na manguruwe.
Amina.
Jamani, jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale nguruwe akaamua kufa, lakini kuliko kukaa na mapepo.
Amina.
Ni ajabu sana mtu unakaa na mapepo,
Ajabu.
Ajabu.
na Yesu amekuja hapa, amekuja hapa kushughulikia mapepo.
Amina. Amen.
Yoyote mwenye mapepo, wakati mwingine hulali usingizi, yuko mwanaume Yesu amekuja hapa kushughulikia mapepo.
Amen.
Sema amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele sana. Nataka unisikilize sawa sawa.
Amina.
Sasa Shetani yakasema tumeingiliwa, tumeingiliwa.
Amina. Ndio.
Kuna mtu asiye wa kawaida hapa anatuumiza. Wakasema sasa hatuwezi kuendelea kukaa salama duniani
Amina.
mpaka aondoke.
Amina.
Sikiliza, Biblia inasema shetani akamwingia Yuda amsaliti. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Biblia inasema shetani akamwingia Yuda ili amsaliti Yesu. Na watu wakaona kama ni mpango wa wanadamu, kumbe ni shetani. Kuna watu hapa wanazuiwa kuja kwenye mkutano huu, wanafikiri ni wanadamu wanaowazuia, kumbe ni shetani nyuma ya hawa wanadamu.
Amina. Ndio.
Wanakuzuia usifunguliwe, wanakuzuia usiponywe, wanakuzuia usiwekwe huru, wanakuzuia wewe unazuiliwa. Kumbe shetani anajua.
Najua.
Sema amen.
Amen.
Jisikia amen ya kutosha hapo.
Amina.
Pekee sema amen. Wakati shetani amemwingia Yuda, Yuda akaanza kumsaliti Yesu.
Amina. Amen.
Alipokuwa amechukua wale watu wanakwenda kwa Yesu ili wakamkamate, maana kumbe wanafikiri wanaweza kumkamata wao, kumbe nyuma yao ni shetani anaamua akamkamate Yesu wamwangamize.
Amina.
Wakafika, sema amen.
Amen.
Wakati amefika, Yesu akawauliza, mnamtafuta nani?
Amina.
Wakasema tunamtafuta Yesu.
Amina.
Akasema mimi hapa, nikamateni.
Amina.
Unajua kilichotokea? Walirudi nyuma wakadondoka wote chini,
Amen.
wakasimama tena.
Ndio.
Akasema mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Akasema ni mimi hapa, nikamateni. Nimesema ile pawa iliyokuwa kwa Yesu, wakarudi nyuma tena chali. Halafu Yesu akasema hakuna yeyote awezaye kuniondolea uhai wangu, lakini mimi nauondoa mwenyewe, nautoa tena, nautoa mwenyewe, nautoa tena, nautoa mwenyewe, nautoa tena.
Amina. Amina.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Wakati hao wanafikiri wanaochukua uhai wa Yesu, kumbe Yesu anautoa yeye mwenyewe. Jamani, sema amen.
Amen.
Kama tunakubaliana wote sema amen ya kutosha. Nataka nipungie mkono hivi kama tunakubaliana. Sema amen ya kutosha.
Amina, amina, amina.
Leo kuna kazi Yesu atafanya hapa.
Amina.
Leo kuna kazi Yesu atafanya hapa. Kama unakubali mimi sema amen. Wakamkamata, wakampeleka kwa Pilato, baadaye wakampeleka kwa Herode, wakamzungusha ule usiku mzima, wakamzungusha huku na huku, na mashetani akasema tumempata, tumempata, tumempata.
Ndio. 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 Ndio.
Halafu haleluya, haleluya, mpaka asubuhi yake.
Amen.
Ilipofika asubuhi, maandiko yanasema wakaamua asulubiwe.
Amina.
Walipoamua asulubiwe, alipigwa. Alipopigwa vizuri, halafu wakamchukua wakamweka msalaba, wakaanza kumpeleka Golgotha.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Walipofika pale Golgotha, sema amina, wakampigilia msumari kwenye msalaba.
Amina. Amina.
Msalaba maana yake ni mbao mbili, mbao moja imesimama hivi na mbao nyingine imekaa hivi.
Amina. Amina.
Halafu wakachukua mwili wa Yesu wakamweka kwenye chini ya msalaba ule, wakapigilia msumari upande huu, wakapigia msumari upande huu, wakapigia msumari na upande huu, halafu wakausimamisha ule msalaba.
Amina. Amina. Amina.
Na misumari sio hii,
Hey.
sio hii unanunua madukani, ni vipande vya nondo,
Hey.
vipande vya nondo vilivyochongwa, wakampigilia,
Amina.
halafu wakamsimamisha juu. Halafu kulikuwa na mwizi Mwizi mwenye dhambi asiyetaka kutubu naye akawekwa pale, na mwizi mwingine akawekwa pale, wote kwenye misalaba.
Amina.
Sisikia amina ya kutosha hapa.
Amina.
Biblia inasema kulikuwa na giza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 mchana.
Ndio. Ndio.
Lile giza liliwakilisha ufalme wa shetani. Mapepo yote yalienda yafanye vita na mwana wa Mungu.
Ndio.
Walijua huyu si mtu wa kawaida, lazima huyu ametoka mbinguni,
Ndio.
Ndio.
lazima tupigane naye.
Ndio.
Mapepo yote mpaka Herodia walienda,
Yalienda.
Herodia walienda,
Yalienda. Yakosa.
kukawa na giza. Sema amen.
Amen.
Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha. Pekee sema amen.
Hey.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu alikuwa na vinyamkela vyote, wachawi wote, wanga wote, nguvu za giza zote ziko pale.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia Mungu, tayari.
Wote wamefika. Amen.
Haleluya. Haleluya. Akamwambia Mungu, vita vianze.
Ndio.
Biblia inasema vita vikaanza kupigana.
Amina.
Biblia inasema dunia itikisika.
Ndio.
Dunia ikaanza kuyumba yumba. Giza likatokea kwenye ulimwengu wa nchi. Biblia inasema wakati dunia inatikisika, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, pazia la hekalu likapasuka katikati. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mapepo yakawa yanagongana vichwa, yanatongana vichwa. Yesu akasema ime. Shetani amepigwa.
Amina.
Majini yamepigwa, wachawi wamepigwa. Sisikia amina ya kutosha.
Amina.
Ningetamani upige makofi, ningetamani upige makofi, ningetamani upige makofi, ningetamani upige makofi, ningetamani upige makofi. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Hey.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Biblia lala chini analala, inuka inainuka, tembea tumbo inatembea tumbo, tembea vidole inatembea vidole, kaa chini anakaa chini. Alafu Biblia inasema kwa ujasiri na kwa ukogo akaanza kuwaondolea vyeo vyao, akaanza kuwaondolea vyeo vyao, akaondolea vyeo vyao, akang'oa, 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 akabakia tupu kama vile njiwa au ndege. Ukishatoa mabawa hawezi kuruka.
Ndio, hawezi. Hawezi. Hawezi.
Sasa hivi mapepo yapo, lakini ametolewa uwezo wake, hayana nguvu tena, hayana uwezo tena, hayana mamlaka tena. Sijasikia amina ya kutosha. Pekee sema amen.
Amen.
Pekee sema amen. Ndio maana Paulo anasema, akasema Paulo, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya Mungu.
Haleluya.
Sisikia sawa sawa, msalaba ni nguvu ya Bwana.
Amina.
Sikiliza, leo nataka nikupe elimu tu, ufahamu hii elimu, ufahamu hii elimu.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa unaingia kanisani lakini huelewi elimu.
Kweli kabisa. Kabisa baba.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo msalaba wa Yesu kuna nguvu, kuna nguvu ya kuokoa, kuna nguvu ya kuponya, kuna nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu.
Ndio. Amina baba.
Ukiona mtu ana msalaba anavuta sigara, lakini ana msalaba anavuta sigara, usipate shida.
Ndio. Amina.
Huo sio msalaba wa Yesu.
Amina.
Pale kwenye msalaba kulikuwa na watu watatu, wote walikuwa wamekaa msalabani. Upande huku kulikuwa na mwizi, jambazi asiyetaka kuokoka, na upande huku kulikuwa na jambazi Aliyekuja kumbali Yesu Kristo.
Nyang'anyi. Ndio.
Ukiona mtu ana msalaba lakini anavuta sigara, huo ni msalaba wa mnyang'anyi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sijasikia amina ya kutosha hapa.
Kabisa. Kabisa.
Narudia tena, ukiona mtu ana msalaba amevaa shingoni, lazima tuseme kweli.
Kweli kabisa. Kabisa. Juu. Hey.
Amina.
Ukiona kanisa limeweka msalaba juu, lakini ndani wanaingia walevi na makahaba, lakini juu kanisa limewekwa msalaba, huo msalaba wa mnyang'anyi.
Amina. Amina.
Maana kama ni wa Yesu, lazima watu wakiingia ndani wataokoka, watapata wokovu, watapata mabadiliko. Haleluya!
Wewe.
Amina.
Asante sana.
Amen.
Kabisa. Ah. We. Hey. Hatari.
Usiogope kaburini. Haleluya, haleluya! Usiogope, misalaba iko hata kwa wakina Pepe Kalle, Pepe Kalle wana misalaba. Unakuta wanapiga wanaipa mchini, wanakosha huko wameweka msalaba.
Amina.
Usiogope, lazima kama mtu ana msalaba wa Yesu, amempokea Yesu, lazima abadilike, lazima aponywe, lazima aokoke, lazima ainuliwe.
Hiyo ni kweli. Wa. Asante sana.
Ndio maana nasema siku zote, Yesu sio Mkristo.
Ndio.
Ndio.
Amina.
Narudia tena, Yesu sio Mkristo.
Amina.
Yesu ni mwana wa Mungu,
Amina.
sio Mkristo.
Amina.
Na Wakristo wengi wataenda jehanamu
Kweli kabisa.
Amen.
kwa sababu wako kanisani wanaimba nyimbo kwa ustadi, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe. Wakitoka nje ni wachafu, ni wachafu, ni wachafu, ni wachafu, ni wachafu, ni wachafu.
Hey, hasara.
Sema amen.
Amen.
Nasema ukweli,
Kweli kabisa.
Ndio.
dini ni mbaya kuliko shetani.
Amina. Baya sana. Sana tu.
Dini ni mbaya kuliko shetani mwenyewe, kwa sababu inawafanya watu wajisikie kama wako sawa, kumbe wako vibaya zaidi, kumbe wanafanya mambo ya mabaya zaidi, kumbe wanafanya mambo ya mabaya zaidi, ni wenye dhambi wabaya zaidi.
Amina.
Wanaingia kanisani ni Wakristo, wakitoka nje ni wavuta bangi, wakitoka nje ni wavuta bangi, wakitoka nje ni walevi, wakitoka nje ni makahaba, wakitoka nje ni wachawi.
Kweli kabisa. Tupone. Tupone.
Sema amen. Sisikia amina ya kutosha. Sema amen ya kutosha.
Amen.
Hakika. Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nataka unipungie mkono namna hii. Ni Wakristo, wala mbinguni hakuna Wakristo.
Kweli.
Mbinguni wako watakatifu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, waliobadilisha maisha yao, walioinua maisha yao. Sema amen.
Amen.
Ah. Asante.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nikwambie hata shetani mwenyewe ni Mkristo.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Shetani mwenyewe ni Mkristo.
Amina.
Ana jina zuri la Kristo, anaitwa Lucifer.
Ndio.
Anaitwa Lucifer.
Ndio.
Wewe unatamkia jina lako, mimi Simoni, mimi Yohana.
Ndio.
Yule shetani anaitwa Lucifer, lakini hawezi kuingia kule kwa sababu ya hilo jina. Wanaoingia kule juu ni waliobadilishwa, waliokubali msalaba, waliokubali msalaba, waliokubali msalaba.
Amina.
Sasa naomba unisikilize. Uko tayari kunisikiliza?
Sana.
Nataka unipungie mkono namna hii kama uko tayari kunisikiliza. Yesu akamkongoli shetani, mapepo yakawekwa chini. Halafu shetani alipoona cha mtema kuni akatimua mbio kuzimu, chwa kuzimu.
Ndio.
Akaenda kujificha.
Amen.
Yesu
Amina.
akaonekana ning'inia pale msalabani. Biblia inasema akawa amekata roho. Wakachukua wanaume mwili wa Yesu Kristo wakaupeleka kwenye kaburi. Halafu sema amen, sema amen.
Amina. Amen. Amen.
Wakasema huyu asifufuke. Wakachukua kaburi. Nimefika kwenye ile kaburi, karibu ni kaburi la mwamba, jiwe limechongwa. Kwa hiyo wakamwingiza kule ndani, halafu akachukua jiwe kubwa wakaliweka juu kwamba asifufuke.
Amina.
Unaona akili ya watu. Mungu anawaangalia, unafikiri una akili, kumbe hamna chochote.
Ndio. Jamani.
Wakati anashughulika, Yesu yuko katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Biblia inasema shetani ametimua mbio chini kuzimu. Maandiko yanasema Yesu akamfuata kuzimu.
Amina. Amen.
Kwa mara ya kwanza kuzimu kulikuwa giza siku zote. Yesu alipoingia mwana wa nuru, nuru ikatokea kuzimu.
Amen.
Shetani akajibanza kwenye kona moja, akamwona Yesu ametokea, akasema umekuja kufanyaje huku?
Alishangaa. Alishangaa. Amina.
Akamwambia nina kazi moja na wewe, nataka kitu fulani.
Amina.
Kitu gani? Funguo. Lete funguo. Alikuwa ameshikilia zile funguo shetani za kuwafungia watu kwenye magereza,
Amina.
akazirusha.
Amen.
Alipozirusha Yesu akazidaka.
Amina.
Alipozidaka siku ya tatu yakatokea. Sema amen, watumishi wa Bwana. Sisikia amen ya kutosha hapa. Alipotoka kaburini akakutana na Yohana, akamwona Yohana Yesu tofauti na yule anayemjua.
Amina.
Macho yake ni kama mwali wa moto, halafu miguu yake kama shaba iliyosuguliwa.
Amen. Amina.
Halafu akaona, haleluya, uso wake unawaka kama jua, halafu ana joho kubwa, halafu amefunga mshipi kiunoni,
Amen. Amina.
ameshikilia funguo.
Haleluya.
Yohana akaanguka chini. Yesu akamwambia usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Amina. Amina.
Nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Haleluya. Akasema nina funguo za mauti na za kuzimu.
Amina.
Yasikia amina ya kutosha. Zile funguo hakuwa nazo mbinguni, maana hazina kazi mbinguni. Akatafuta wakina Petro, akatafuta wakina mzee nani Loi,
Loe.
Amina.
akatafuta wakina Mazembe, akatafuta na watu wengine, akamwambia wewe Petro, nilikwambia nitakupa funguo za ufalme, chochote utakachokifungua kitafunguliwa, utakachokifunga kitafungwa. Sasa funguo hizi nimezipata, pokea funguo, pokea funguo, pokea funguo, pokea funguo. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha, sijasikia amina ya kutosha. Pokea funguo hizo kwa jina la Yesu. Pokea funguo hizo kwa jina la Yesu. Ukifunga inafungwa, ukifungua inafunguliwa. Inazo hizo funguo. Haki wala hagongi hodi. Yote ni kwake, hata hapa ni kwake. Wakasema akasema sawa. Kesho yake mkutano kama huu na watu wachache wamekaa hapa, tukaona wanaume watatu wamekuja wamevaa magauni, wakasimama. Mmoja akasimama hapo katikati, mmoja akasimama upande huu na mwingine upande huu.
Amina.
Wamesimama kama askari kanzu, hawatingishiki. Mimi kijana niko madhabahuni nahubiri habari njema, wale jamaa wamesimama kama askari kanzu.
Amina.
Nikatwanga injili wakati nahubiri, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia angalia hapo katikati. Nikamwona yule mmoja anaingiza mkono kwenye gauni lake, halafu akasemea kitu, akarusha, kumbe ni njiwa. Njiwa ikaja pa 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 paka kwenye madhabahu. Ilipofika kwenye madhabahu, Badala ya kuingia ndani ya madhabahu ikaruka juu. Iliporuka juu ikarudi tena kwa yule mtu, akaidaka akaweka mfukoni. Mimi nikaendelea kuhubiri tu Injili.
Amina.
Nikaambiwa mara ya pili, tazama tena. Nikawa naingiza mkono kwenye mfuko, akakisemelea kitu akarusha, ikaruka pa pa pa. Kilipofika usawa wa madhabahu kikaruka juu tena, kikaenda kwake, akakidaka akaweka mfukoni. Hao wengine wamekaa kama askari kali, lakini mimi hapa nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Sema amen. Mara ya tatu akarusha tena.
Haleluya.
Iliporuka, ilipokuja mara ya tatu ikakosea mahesabu. Badala ya kwenda juu ikaja ikaangukia kwenye madhabahu pa. Ile njio ilipoanguka kwenye madhabahu ikawa inapiga piga. Pacha pacha. Sasa mimi ni kijana. Nikaifuatilia pale iliko.
Yes. Allah. Amen. Ha.
Nikaipachua pashu. Vimiguu vikaenda huko. Vibao vikaenda huko. Na hisi kulikuwa na nguvu ya ziada juu ya mwili wangu.
Kweli kabisa.
Nikaona wale watu watatu. Ni kama kuna mtu katika ulimwengu wa roho amemwambia, nyuma geuka.
Safi kabisa.
Nikaona huyo amegeukia upande huu, na yule naye amegeukia upande huu, na yule naye amegeukia upande huu. Wakatawanyika wakapotea. Mimi nikaendelea kutwanga injili. Haleluya. Nikaendelea kutwanga injili. Haleluya. Sema amen. Kuna kakijana fulani kachawi, kana nguvu ya ajabu, kameroga mzee mkubwa wa mji. Kijana mchawi ameroga mkubwa wa mji.
We.
Kumbe wakati wanasema huko mjini walikuwa wanatangaza mkutano wangu.
Ndio. Ndio.
Jioni yake mkutano umejaa watu wanakuja kuona kijana mchawi. Sema amen. Haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Piga Yesu makelele ya vigelegele na shangwe za ajabu. Piga kelele, sema amen. Ile jioni yake wakaokoka watu wengi.
Haleluya.
Nikawaambia jamani, mimi sijawahi kufanya mambo ya uchawi, lakini niko mtu mmoja anaitwa mchawi, anaitwa Yesu Kristo. Kama unabisha leo utaona mapepo yanafunguliwa hapa, watu wenye nguvu za giza wanafunguliwa hapa. Unajua pepo hawezi kumtoa pepo mwenzie, lakini Yesu kwa kidole cha Mungu anafukuza mashetani yote, anafukuza mapepo yote, anafukuza majini yote.
Jamani.
Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Kwa njia ya msalaba tunatamba,
Amina.
Tunatamba kabisa.
tunaenda kila kona, tunahubiri kila kona, tunamwambia Yesu ni Mwokozi, na tunaona anaokoa, anaokoa wazungu, anaokoa Hindi, anaokoa China, anaokoa watu kule India, anaokoa kila ulimwengu. Pia kelele, sema amen.
Amina.
Haleluya.
Piga kelele, sema amina kutumisha Bwana. Leo habari njema, uko tayari kusikiliza?
Sana.
Uko tayari kusikiliza? Nakaribia kumaliza. Nakaribia kumaliza.
Haleluya.
Wakaweka jiwe na wakasema asifufuke.
Amina.
Halafu mjinga utakuwa mjinga.
Amina.
Ukitembea na mlevi utakuwa mlevi. Ukitembea na kahaba utakuwa kahaba. Ukitembea na mjanja utakuwa mjanja. Sema amen. Kila aliyeokoka ni mjanja.
Janja.
Amina.
Ndio maana mimi ni mjanja.
Amina.
Sinywi pombe za kienyeji.
Amina.
Meno yangu meupe, sivuti sigara. Kwa sababu sigara sio chakula. Mimi ni mjanja na mke mmoja na watoto wangu nawafahamu.
Haleluya.
Lakini wajinga wanakwenda kuliwa pesa zao na makahaba na watoto wake zao wanawaacha wanakula mboga chukuchuku.
Chuku chuku. Jamani, jamani. Jamani.
Sema amen.
Amen.
Wajinga wanaenda kwa mganga wa kienyeji, wanatoa kuku, wanapewa
Amina.
Fungiwa mavi kwenye kiuno.
We. Hatari. Mganga mjanja.
Siku moja nimewahi kufungua hirizi. Nikasema hizi hirizi, maana ninatoa mahirizi mengi na watu mengi tu, watu wanaokoka wanaleta mahirizi. Nikasema nifungue moja.
Kuna nini?
Kufungua nikakuta mavi. Nyingine ni makucha ya mtu. Unatoa kuku, unatoa ng'ombe, halafu anakupa hirizi. Kumbe ni mavi yake. Unavaa kiunoni, anatembea na mavi ya mtu.
Kweli.
Jinga.
Jinga.
Sisi wajanja tunatembea hatuna hirizi. Sijasikia amina. Haleluya. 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 Pesa yangu haiendi kwa mganga wa kienyeji. Kuku zangu sipeleki kwa mganga wa kienyeji. Nakula mwenyewe.
We.
Akisema alete kuku, namwambia kwani nikileta yafi weje? Na kuchemshia, anasema wewe sema tuchemshe namna gani, tutachemsha nyumbani kwangu. Tuchemsha nyumbani. Kwani lazima nikuletee wewe? Kama kuku ni dawa, niambie tu unywe asubuhi kiasi fulani, jioni mimi ninywe supu mwenyewe. Lakini sio unakuletea kuku halafu unanipa manyoya. Wajinga wanakwenda huko, wajanja wanakuja hapa. Hawawezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Hawawezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Hawawezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Sema amen. Sisi ni wajanja.
Wajanja.
Nyumba zetu hazilindwi na mashetani.
Kabisa.
Zinalindwa na malaika wa mbinguni. Zinalindwa na malaika wa mbinguni. Zinalindwa na malaika wa mbinguni. Hakuna mchawi anaweza kukanyaga kwenye nyumba yetu. Sio sikia amina watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Wewe ukitaka kubisha wewe mchawi kama upo hapa, njoo tu pale kwa mchungaji.
Amina.
Kesho atazungumza habari zako hapa. Njoo tu.
Jaribu.
Amina.
Ujue kwamba kuna wajanja kule. Pia kile sema amina tosha Bwana. Kwa hiyo akasema yule mjanja alipokuwa kai hai alisema atafufuka baada ya siku 3. Sasa tuma askari waende wakalinde kaburi. Wakatuma kikosi cha watu 500. Maana kikosi kimoja ni watu 500. Watu 500 wanaenda kulinda kaburi la mtu aliyekufa.
Hakika.
Wakaenda na masilaha yao. Na masilaha wakati walikuwa mikuki. Halafu Mungu akiangalia mbinguni anaona wajinga hao.
Kabisa.
Hawajui uwezo wangu hao jamaa.
Kabisa.
Amina.
Wakaenda. Biblia inasema alipofika wakachukua muhuri wakagonga kwenye ile jiwe kwamba asifufuke. Na akifufuka tunampiga tena, tunamtumbukiza, tunamrudisha hapo. Akaweka jiwe. Wakaanza fande fande fande.
Amina.
Fande, vipi pande huo? Anasema kwa sawa.
Hey. Hey.
Saa ilipofika Yesu akamwambia, Bwana wa mbinguni, nimeshamaliza na adui shetani kule kuzimu.
Haleluya.
Sasa nahitaji kufufuka. Sema amen. Biblia inasema Bwana Mungu akatuma malaika huyu
Moja tu. Moja.
mmoja, yani kati ya maelfu na maelfu na mamilioni ya malaika alituma huyu.
Amina.
Moja tu.
Amina.
Alipokuwa anashuka ile malaika mmoja, wakasikia kiki. Basi halo, vipi afande?
Hali mbaya.
Akasikia kiki, nini huko? Ghafla kaona mtu anashuka mweupe. Wakati anashuka wanataka kujaribu kurusha mikuki yao, akawapiga ngwala. Unajua ngwala? Akapeleka ardhi upande huu, ardhi ikapelekwa hivi, pa! Ilipopelekwa hivi wote wakaangukia kule. Waliposimama ikapelekwa ardhi upande ule, ilipopelekwa wakaangukia huko wote. Waliposimama ikapelekwa huko ardhi, wakarudi huko nyuma. Waliposimama ikapelekwa huko ardhi, wakaenda kule, kichwa kikaanza kufanya namna hii, wakaanza kuona nyota nyota.
We. Ya Mungu.
Amina.
Akashika, unajua akafanyaje? Akagusa lile jiwe na kidole, akatoa lile jiwe. Alipotoa lile jiwe, mwanaume wa mwanaume, mwamba wa mabwana, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, akatoka kaburini, akatoka kaburini.
Hakika.
Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele sana. Wakati ametoka kaburini, hakuwa na wakati na wale jamaa, akamwacha tu malaika ashughulike nao.
Haleluya.
Yeye akatoka akaenda zake.
Amina.
Amina.
Malaika akawa amekaa. Biblia inasema malaika alikalia lile jiwe. Unajua ukiwa umeshamdharau mtu, mpiganaji mwenzako, unakaa tu chini.
Ndi.
Jamaa amekaa hapo anagaragara, kakaa na wasanifu tu wanaangalia.
Jamani, Yesu mzuri. Hakika.
Jioni ya leo, hata kama wameweka jiwe kwako na wamesema hutatoka, Roho Mtakatifu atakutoa hapo.
Ndio.
Hata kama umesema hautatoka kwenye mauti yako, utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umesema hautaolewa, utaolewa kwa Yesu Kristo aliye hai. Hata umesema hautapata kazi, utapata kazi kwa Yesu Kristo aliye hai. Hata kama umesema hautainuka, utainuka. Sema amen. Narudia, sema amen. Watakusanyika si kwa shauri langu.
Kabisa.
Na Biblia inasema atawatawanya. Wamekuja kwa njia moja, watasambaa kwa njia saba.
Saba.
Na habari njema kwenu leo, watu wa Ludewa.
Haleluya.
Mungu amekuja hapa kuwafungua.
Amina.
Yesu amekuja hapa kuwaweka huru. Yesu amekuja hapa kukuondolea taabu yako. Yesu amekuja hapa kukuondolea umaskini wako. Yesu amekuja hapa kukuweka huru mbali na dhambi zako. Kama unakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele sana. Hebu sema, ee Yesu, niko hapa. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Nataka nimalizie ushuhuda huu. Siku moja nimeenda sehemu inaitwa Kibosho Umbwe. Kibosho Umbwe ni Moshi. Halafu unapanda milimani. Unapopanda milimani unakuta sehemu inaitwa Umbwe. Tulikuwa na mkutano, na hau mkutano haukuwa na watu wengi kwa sababu ni kijijini. Sema amen.
Amen.
Tukahubiri siku ya kwanza. Kumbe kwenye ule mji kuna kichaa anaitwa Stanislaus. Kichaa ana miaka 20, kichaa. Lakini sio kwamba alikuwa kichaa. Alikuwa amesoma shule, ameenda mpaka chuo kikuu, na alipomaliza masomo yake akaamua kujiajiri mwenyewe. Akawa anafanya kazi ya kushona nguo suti. Anashona zile suti hapo Moshi mjini. Anashona suti. Na akapata neema ya kukubalika na watu wa mji wa Moshi. Kwa hiyo akawa anashona sana masuti. Wale wenzake, washonaji wenzake, wakamwonea wivu, wakamrushia mapepo. Anaweza kujikata hapo kwenye mguu, akajishona. Akiingia kilabuni, watu wanakimbia, anabeba ile kidumu la pombe, anakuja watu ku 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 ku, anamaliza. Akaingia kwenye bucha ya nyama, wanakimbia, anachukua nyama nzima nzima mbichi anakula. Na wakati mwingine anavaa ngozi mbichi, anachukua zile ngozi anavaa mbichi, inaozea kwenye mwili wake. Na alikuwa tishio kwenye ule mji. Siku tumekwenda pale tunafanya mkutano. Siku ya pili, wale wasiopenda mkutano, unajua hata hapa tuko hapa kuna watu hawapendi mkutano.
Hawapendi.
Wako hawapendi kabisa.
Ndio.
Wakaamua kumsaka yule Stanislaus ili wamlete kwenye mkutano avuruge mkutano. Maana akitokea popote watu wanakimbia. Sasa niko kwenye mkutano hubiri, nikaona kuna kikundi cha watu kule nyuma hapa.
Kinakwenda mbele, kinarudi nyuma, kinakwenda mbele, kinarudi. Kumbe wanamsakizia aje kwenye mkutano, haribu mkutano. Walipokuja wamekuja wamemsakizia, wamemsakizia, wamemsakizia mpaka alipofika kwenye eneo la mkutano. Alipofika tu kwenye eneo la mkutano akasimama. Sasa wale wakasema anajipanga. Mimi sijui. Nikahubiri. Nilipomaliza nikawaita watu waje mbele. Wenye shida wanataka kumpokea Yesu wakaja mbele.
Amina.
Stanislaus amenyamaza hivi. Halafu wakashangaa na yeye akaja mbele. Akasimama nyuma na hawa waliokuja mbele.
Amina.
Sasa wale wamekaa wanashangaa, sema akienda pale ndio ataanza vurumai zake pale. Tukawaombea watu, tukamaliza, tukaondoka na sasa naye akaondoka. Nimelala usiku. Roho Mtakatifu akaniambia, yule mtu uliyemuona, akaleta picha ya yule mtu.
Amen.
Akasema mimi Bwana nimemleta kwenye mkutano.
Haleluya.
Na mimi nimemponya.
Amina, amina. Amina.
Asubuhi yake nikamwambia mchungaji, kuna mtu alikuja mbele jana. Akasema ndio, unamuona yule mtu alikuja mbele alikuwa na madudududu nini nini? Akasema yeye. Akasema Bwana ameniambia usiku leo kwamba amemleta kuja kwenye mkutano na amemponya.
Haleluya.
Tafute yuko wapi? Mchungaji akaanza kwenda kwenye migomba. Stanislaus. Stanislaus. Baadaye akasikia mahali. Akasema njoo, akatokea. Akasema jana ulikuja kwenye mkutano. Akasema ndio. Mhubiri amesema umepona. Ndio. Akasema kama umepona twende na wewe kwa mhubiri. Akamchukua akaja naye.
Haleluya.
Ametulia tu amekuja.
Haleluya.
Alipokuja kwenye pale nikamwona mzima.
Amina.
Unaona kama mawingu kwa mbali lakini mzima.
Mzima.
Nikamwambia sasa tumepona? Akasema ndio.
Haleluya.
Huyu nani? Akasema huyu. Hebu akahitaji jina lake. Akasema nakumbuka. Nakumbuka.
Haleluya.
Miaka 20.
Haleluya.
Nikamwambia sasa umepona? Alikuwa hajaoga kwa miaka 20.
Ah. Jamani, jamani.
Nikamwambia mchungaji kamuogeshe.
Jamani.
Akaogeshwa yatoka madudu. Unajua mwanadamu ni mzuri tu akivaa magauni na masuruali.
Kabisa.
Lakini ukikaa siku 4 tu unaanza kunuka mwenyewe.
Ndio.
Miaka 20 akaogeshwa. Alipoogeshwa akatoa yale mangozi yale, alikuwa amevaa mangozi akatupwa. Akamleta. Nikatoa suti yangu nikamvalisha.
Amen.
Mchungaji mwenyewe akatoa viatu vyake akavaa.
Amen.
Nikaongezea na tai, akafunga na tai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Stanislaus akaanza kupendeza.
Haleluya.
Nikamwambia Stanislaus umeokoka? Akasema ndio.
Haleluya.
Nikamwambia sasa jioni leo tutaenda na wewe kwenye mkutano.
Amina.
Tutakuwa wahubiri wawili leo. Haleluya. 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 Bwana asifiwe.
Amina.
Tukashinda na yule Stanislaus pale nyumbani.
Amina.
Jioni. Tuna mimi na mchungaji ametangulia, Stanislaus katikati, mimi nyuma. Tunatembea.
Amina.
Watu wamejaa kuja kuona maajabu.
Amina.
Ajabu.
Tukaja tukakaa naye kwenye benchi mbele.
Haleluya.
Tumekaa naye. Watu wakajaa wanaangalia. Sasa jamani.
Amina.
Jamani. Nikapewa nafasi ya kusimama kuhubiri. Niliposimama nikasema kabla sijahubiri na mhubiri mwenzangu hapa.
Amina.
Nataka simame naye.
Amen.
Sasa akanyanyuka.
Haleluya.
Akaja juu ya madhabahu. Pia sema amen. Nikamwambia sema Yesu, akasema Yesu.
Amina.
Sema naokoa, naokoa. Sema nimeokoka, nimeokoka. Watu Wakaokolewa kwa mamia.
Amina.
Stanislaus mpaka leo ni shemasi.
Haleluya.
Shemasi kanisani.
Haleluya.
Sema amina, watumishi wa Bwana. Nasema hivi, hata kama uliweka jiwe, Yesu ataondoa jiwe kwako. Hata kama ulisema hautainuka, utainuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulisema hautaendelea, utaendelea kwa Yesu Kristo aliye hai. Hata kama ulisema hautajenga nyumba, utajenga kwa Yesu aliye hai. Yuko Yesu anayebadilisha maisha ya watu. Kama unakubali sema amen. Ndio maana tunamhubiri Yesu.
Amina.
Tunatangaza juu yake.
Amina.
Tunajua kwamba Yesu anabadilisha maisha ya mtu.
Amina.
Yesu anabadilisha historia ya mtu.
Amina.
Yesu anabadilisha hali ya mtu. Na Bwana atakwenda kubadilisha hali ya watu hapa. Kama unakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Haleluya. Haleluya. Funika macho. Funika macho. Funika macho. Biblia inasema, Yesu alisema, sikuja kwenye watu wenye afya, bali nimekuja kwa watu wagonjwa. Sikuja kwa watu wenye haki.